Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ngoma yake Harmonize Furaha imeweza kufikisha viewers milioni 4 katika mtandao wa YouTube. Sasa hii ni habari nzuri kwa sababu hii nyimbo kwa utafiti wangu nimeona imekaa katika upande wa trending katika upande wa YouTube ndani ya mwezi mmoja, na hii inaashiria kabisa kwamba ni ngoma ambayo ni hit song aliyoitoa Harmonize, inaonekana kufuatiliwa zaidi na inazidi kutembea kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli inazidi kufanya vizuri na inaendelea kufanya makubwa katika upande wa YouTube. Sasa Konde Gang wameweza kuposti na kuandika 4 million views on YouTube. Furaha, we truly grateful for your support. Maanake wanapenda support inayotolewa na mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti ngoma hii. Sasa mashabiki wameweza kujitokeza, mmoja kaandika Bombo Cla, mmoja kaandika the only artist who makes me go mad. Huyu ni mwanadada akasema kwamba ngoma hii inamfanya awe chizi. Amesema the only one who gives Diamond headache, kwamba ndio msanii pekee ambaye anamfanya Diamond kuwa na kichwa kinauma. Mmoja akasema let's go champ, amesema congratulations Bombo Cla, amesema oya Konde Gang to the world, amesema big up sana Konde, gonga like hapa kama unakubali hii lebo. Amesema you did good job, you deserve more than that, kwamba kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambayo kiukweli inamfanya Diamond aumize kichwa, yani kinamfanya aumize kichwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni naweza kusema ni competition inaonekana kuwa katika upande wa, kwa hiyo ukiingia katika upande wa YouTube, katika upande wa comment za mashabiki ambao wameweza kujitokeza kucomment katika ngoma hii, mwesema huyu ni mnoma wa Kenya, tunajua fan from Kenya, wapi likes za Harmonize? Mwesema wenye wamesema Konde Boy ametoa the best for Valentine, mko wapi? Maanake hii ngoma ilikuwa ni kwa Valentine. Najua anazungumzia raha na furaha. Kwa kumbe kwamba watu kwa wafahamu kuna raha afu kuna furaha, maanake sasa hivi Harmonize ana furaha, kwa hiyo ni tofauti kabisa. Mmoja akasema wapi fan wa Harmonize, mbona likes hamna? Wewe nilikuwa nataka likes, akisema kwamba Mungu ampe muda mrefu kwenye music Harmonize. Mwingine sema kwamba jamaa cheni ubaguzi nipe hata like 10 na Harmonize ni waasisi wote, mimi kutoka Burundi. Akasema kwamba anahitaji like kwa sababu anatokea Burundi. Mwasema Harmonize ameweza kushikilia trend kwa siku 10 kwenye hii nyimbo YouTube, au sio? Nasema wale tunamkubali Harmonize kuwa ndiye mkali wa Bongo Flava, tunaonyesha upendo hapa. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba ni moja ya video ambayo imeweza kumfanya Harmonize kurudi tena katika trending. Unajua alitoa hit song ya Single Again mwaka jana. Sasa mwaka huu Furaha inaonekana kufuata nyayo za Single Again, japo sio globally, lakini inaonekana domestic iko vizuri kwa upande wa ndani, yani kwa nyimbo za ndani inaonekana kufanya vizuri, kwa sababu ukitizama imeweza kuvunja rekodi katika digital platform zote. Ukienda Apple Music, ukienda Boomplay, ukienda Audiomack au sio iTunes, kote huko inafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kingine ni kwamba ngoma hii imeweza kuchukua kila aina ya sifa katika digital platform, so streams za YouTube, so streams za Boomplay, so streams za Audiomack. Inaonekana kuwa ni moja ya ngoma ambayo ni tishio kwa ngoma nyingine ambazo zimetoka sasa hivi. Unaweza mtu akatoa ngoma kali, lakini ikikutana na Furaha sasa hivi inaonekana kugonga ukuta. Dondosha maoni kisha na subscribe.